Habari mpenzi mtazamaji wa Trinity Show, karibu sana. Haya ndio mapokezi ya Dr. Jeremia Rudisha kutoka Marekani kwa ajili ya semina siku 5. Ndivyo hivyo anapokewa airport na msafara moja kwa moja unaelekea Isamilo Lodge, sehemu ambayo atafikia kwanza, then jioni tutakutana kwenye semina. Hapa ndipo Isamilo Lodge na hivyo ndivyo anavyoingia mtumishi wa Mungu Dr. Jeremia Rudisha. Sasa kinachofuata hapa tutaongea na wadau baadhi, then tutaongea na mhusika mwenyewe kuhusiana na semina nzima itakayoanza Jumatano hii mpaka Jumapili. Fuatana nami Christian Douglas niweze kujuza mengi mengi zaidi. Niko na mtumishi wa Mungu hapa. So tukaongea naye mawili matatu. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina. Habari? Salama kabisa.
Ujio wa Dr. Jeremia wewe kwanza umeupokeaje na una kipi cha kusema?
Niseme huu ni ujio ambao kwa kweli umekuwa na mguso wa tofauti sana. Ni mtu ambaye Mungu anamtumia kwa namna isiyo ya kawaida katika ishara na miujiza. Kwa hiyo mimi naona ni baraka kwa watu wa Mwanza.
Unamwambiaje mkazo wa eneo lote ile waliopo, unamwambiaje kuhusu semina hii? Ni semina namna gani?
Nisifunge mpaka, yani nazungumzia kanda ya Ziwa, Mwanza, Musoma, Geita, mje mahala hapa. Hii semina ni semina ya uvuvio, mapinduzi makubwa Mwanza. Sura ya maisha ya kila mwanadamu ni mwahidi aliyepo katika jiji la Mwanza anaenda kubadilika. Huyu ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa namna isiyo kawaida. Ni mtu mwenye macho ya mbali sana ya kiroho kuweza kuona shida za watu na kuweza kutamka vitu vikatokea.
Na ibada ya jioni.
Will allow to go rest, take rest while preparing for evening as we go to rest and prepare for evening.
Semina inaanza saa 11 kamili.
The center at 5.
Naomba viongozi wote tuwahi. Na tunamshukuru Mungu leo na kesho ni sikukuu, right?
Thank God that today is public holiday and tomorrow as well.
Na tuwakaribishe wageni wengine.
And also let's invite others.
Kwa hivyo ni mpelekee mic.
Nataka kwanza nianze kumshukuru huyu ni mdogo wangu, watu wafahamu natoka naye mbali, Pastor Zakayo.
I would like to thank my young brother. We come a long way, Pastor Zakayo.
Then back kwenye 80s
Back
alinishangaza, ana memory, anakumbuka mpaka nguo niliyovaa nikihubiri Moshi. Nishangaa.
he remembers even the cloth I was wearing when I preached in Moshi 30 years ago.
Alinikumbusha sana.
He reminded me, and then I really laughed so much. A person whose heart is ready to serve him.
Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki kweli ya kuenjoy presence ya Holy Spirit.
So this week will be a week katika ukuu wa juu sana.
Na mimi sikuja kwa show off,
And I didn't come to show off or to do anything.
nimekuja kwa show down na shetani. Nawatia moyo kwamba Roho Mtakatifu atafanya kazi yake na atatembea.
May God bless you so much, and I encourage you that the Holy Spirit will move.
Kifungua moyo mtapokea kitu kweli.
If you open your heart, you will receive for sure.
Nilikuwa Arusha kule kwa Kijenge kabla mama hajafariki, tulikuwa na mkutano na 5 days.
I was in Arusha at Kijenge before my mom passed away. We had a 5 days crusade.
Na nikashangaa kuja ile siku ya mwisho, sikuwa, I was not aware kumbe kuna mama alikuja hapa alikuwa anatibiwa HIV.
And I wasn't aware that there was a woman who was getting treated for HIV by then.
Wakamleta akaja mwenyewe siku ya mwisho, sisi tumeweka tu mikono naenda namna hiyo, sikuelewa. Lakini ile message kumbe ilikuwa ni message yake Mungu ametoa kwa huyo mama.
So I was laying hands onto people, but that message I was giving out, I had no idea, but it was directly for this lady.
Akaenda na nurse, ni member wa church.
She was?
Nurse ambaye anamtibu, she's a member of this.
Yeah. Yeah, the nurse who was taking care of her, she was a member of the church.
Akatuita akasema wamecheck results
And she said they've called her, they've checked the results of her tests.
4 times
Mara nne.
HIV negative.
HIV negative.
Kwa hiyo Mungu anakuambia I'm excited kwa sababu Mungu hana limit.
So ninayo.
Ndugu yangu anakumbuka 1980 tukiwa mlimani, Mungu alitoa preview na mambo ambayo Mungu anakuja kufanya. Dunia hii haina crew.
Yeah, and I remember in the crusade we had in 1980, there was things God said he was going to do, greater things that we have no idea, we have no clue.